Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Baadhi ya wananchi wa Kawe wamehoji kuhusu utekelezaji wa ahadi alizotoa mbunge wao Askofu Josephat Gwajima wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ahadi ni deni, ndivyo wasemavyo Waswahili. Ukiwa ni mwaka wa nne akiwa madarakani, baadhi ya ahadi hazijatekelezwa. Hata hivyo, akizungumza na Mwananchi mapema wiki iliyopita, Askofu Gwajima ambaye pia ni kiongozi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima amesema zipo zilizotekelezwa na kwamba kwa kuwa muda bado upo wasubiri waone utekelezaji. Amesema yeye ni mtu maarufu, ndio maana ahadi zake zinauliziwa sana.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi najua ni mbunge popular. Na unapokuwa popular kuna faida zake na kuna hasara zake. Mimi whatever comes on the way napenda. Ni vizuri watu wakuseme kwa ubaya au kwa uzuri, uwepo sokoni.
Hivi karibuni picha jongefu ama video za ahadi zake zilizovuma mitandaoni zikimuonyesha akihutubia katika kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Pia aliahidi kupeleka vijana wa jimbo hilo katika nchi ya Uingereza, akisema kutakuwa na programu za mafunzo za kubadilishana wanafunzi.
Nimesema hivi, mimi nikichaguliwa kuwa mbunge nitaleta boti za uvuvi kwenye jimbo la Kawe, alafu vijana wetu wote tutawafungulia chuo cha uvuvi cha jimbo la Kawe, kwa sababu jimbo la Kawe lina neema kwamba liko na bahari. Kutokea Kawe yote kuna bahari, Mbweni kuna bahari, kila mahali kuna bahari ambayo haijatumiwa na wenyeji wa jimbo la Kawe. Mimi nitaleta boti za kuvua samaki.
Ernest Gabriel, mvuvi katika eneo la Kunduchi, amesema tangu mbunge huyo alipoahidi hawajamuona na wanaendelea kupambana kuvua kwa zana duni.
Kwa hapa Kunduchi kwa kweli ndio hivyo, wenye uwezo wao, wengine wana nani ndio wana vitu kama hivyo, lakini kwa sisi ndio hivyo, hatuna vitu kama hivyo, vifaa ambavyo nilivyosema kwa hatuwezi, hatuna uwezo nao, hatuna uwezo wa kununua. Kwa hiyo tupo tu.
Na ukikutana na mbunge utamwambia nini kwa ahadi yake ambayo aliwahi kuahidi kuwaletea boti za kisasa?
Kutana mbunge kwa kweli tunaweza kumwambia kwa bwana, mbona tulikuambia kwa vile vitu tuletee ili sisi vitusaidie tufanyie kazi, lakini mbona hamna? Basi katukumbushie, maana kama ni kila mwaka utakuta wanakuja watu tunawaelekeza na wanakuja tunakaa kama semina vile, lakini tunakaa tunaongea nao, hakuna matekelezo. Kila mwaka hivyo hivyo. Ndio maana sisi tumefikia kujizira tu kwa basi, hakuna maana. Serikali basi imetutupa tu hivyo hivyo.
Kwa upande wake, Saidi Hassani mwenye uzoefu wa miaka 30 katika kazi ya uvuvi amesema hakuna mpango uliofanyika kuwawezesha kupata boti mpya kama alivyoahidi mbunge wao.
Kwa kweli mimi sijamuona na wala sijasikia swala hilo, labda siku alozungumza mimi katika kikao hicho sikuwepo, naelewa. Sasa siwezi kusema labda nilikuwepo, sikuwepo. Kama alitoa ahadi basi bado wajetekeleza, na wabunge wanakuwa wakitaka jambo lao lazima wawalaghai wananchi, waweke sawa, alafu baadaye akishapata jambo lake yanakuwa mbali na wananchi.
Nini unawaambia wabunge wenye tabia kama hizo?
Waachane nazo, wawe wa kweli, wawe wa kweli. Unapomzungumza na raia, raia akakupa, alafu baadaye wewe ukakaa pembeni, kesho kutwa unakuja kuomba tena, jamani nipeni kwa njia nyingine. Utapita na elfu mbili mbili zako, wameshajisahau watu, wana shida, wanajisahau, wanakupa tena, lakini sio sahihi.
Ni nini ambacho labda mngependa mfanyiwe wavuvi kwa sasa hivi?
Wavuvi tuwezeshwe kama hivyo, fiber hizo tukopeshwe au tuletewe fiber za kisasa, kwa sababu samaki nje wako wapo, kama hivyo jodari nini wapo, lakini sasa hatufiki, umeelewa? Tukiwezeshwa basi na sisi tutakuwa watu.
Akizungumzia ahadi hiyo, Askofu Gwajima amesema swala la boti kata zake zote nne, kwa maana kata za Msasani, Kawe, Kunduchi na Mbweni zipo baharini na zote hizo zina wavuvi. Amesema zana za uvuvi jimboni humo ni jambo halisi kwa sababu linahusu wanakawe wa kata zote nne na sehemu moja ya Bunju.
Sana kata ya Kawe, kata ya Kunduchi, kata ya Mbweni, zote hizo ziko baharini na zote hizo zina wavuvi. Umenielewa eh? Kwa hiyo dhana ya uvuvi kwenye jimbo la Kawe ni dhana halisi kwa sababu inahusu wanakawe wa kata zote nne na mpaka sehemu moja ya Bunju inawagusa. Na nilisema kwamba tutawasaidia hawa watu kwenye swala la boti, na tuko kwenye mchakato, tunaendelea na kipindi chetu cha ubunge bado kipo. Kwa hiyo mtu asiwe na wasiwasi, asubiri tumalize kazi yetu ya ubunge, ataona matokeo yetu. Hayo ndio naweza kusema.
Kuhusu ujenzi wa shule Chasimba, miongoni mwa miradi iliyotekelezwa, Askofu Gwajima anasema ni ujenzi wa shule ya msingi Chasimba uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 70. Mwananchi limefika eneo hilo na kushuhudia shule yenye jengo moja lenye madarasa mawili na ofisi moja. Pia kuna jengo la vyoo ambavyo havijakamilika, hivyo shule hiyo bado haijaanza kutumika.
Sababu mtu unavyotembelea unaangalia pale unahitaji nini. Kwa hiyo sisi tuliomba watoto wanagongwa na gari hapo pia ni umbali. Utakuta kadarasa la kwanza kanatoka huku katikati huku kapite mpaka basi mpaka afike kule kanachoka. Ndio akawa tulivyoomba watujengea pale madarasa mawili na ofisi.
Darasa mangapi?
Sasa hivi tuko kwenye harakati za ujenzi wa choo. Tukishamaliza wanafunzi wanaanza shule.
Kuhusiana na ujenzi wa daraja, Askofu Gwajima amesema mradi mwingine uliotekelezwa ni ujenzi wa daraja la kuvuka watu lenye thamani ya shilingi milioni 94 eneo la Mbopo. Katika eneo la Mbopo kwa Mama Kapera, Mwananchi limeshuhudia daraja ambalo wananchi walichangia kalavati 7, idadi sawa na aliyotolewa na mbunge. Akizungumzia ujenzi huo wiki iliyopita, mjumbe wa shina namba 7 kata ya Mbopo Ermenile Kapera amesema awali walikuwa wanataabika kutokana na maji ya mto kufurika nyakati za mvua.
Niliitisha, mimi ni mjumbe wa shina namba 7, naitwa Emi Kapera, Ermenide Kapera. Niliitisha kikao baada ya kuona njia yetu hapa wakati wa masika hatuvuki, wala watoto hawaendi shule, wala kina mama hawaendi kujifungua kutokana na shida hiyo ya nani hii.
Shida maji.
Tukaamua kuchangishana, tukachangishana kila hela ilipokuwa inatokea, walikuwa wanachanga shilingi 10,000, wengine 20, mpaka tukapata kalvati 7.
Shilingi ngapi mlikuwa mnachanga?
Baada ya kupata zile kalvati 7, tulikuwa tunaziwekeza kwa wale wanaoweka nini kwenye vifaa kwenye hizo kalvati. Tulipoona sasa uwezo wa sisi wananchi umefanya nini, umefika mwisho, nikakaa nikafikiri, sasa hapa hili kalvati tutajengaje?
Fika mwisho.
Tukasikia baada ya wiki ya pili mbunge anafika kutaka kujenga daraja linalotenga yani hapa Nakasangwe upande huu wa pili kwa mjumbe Mshubi. Wakasema mbunge atakuwa kule, na mimi nikajitosa nikiwa na mister, naomba nipeleke huko mahali mimi sikujui. Nikaenda, mbunge kaongea mambo yake, tukamsikiliza. Baadaye akasema kila mtu ana uwezo wa kuongea na mimi mwenye shida. Mimi nikawa mtu wa kwanza kunyosha mkono. Akanipokea, nikaambia mwenyekiti, samahani, mimi ni mjumbe wa kutoka Mbopo hii, shida yangu kubwa njia yetu haipitiki kipindi cha masika. Kwa hiyo wananchi tumechangishana, tumepata kalvati 7. Sasa mwisho wetu umeishia hapo, mbunge tunaomba msaada utusaidie. Akaniambia, mama, kesho uje hapa saa 2, saa 1 asubuhi. Alikuwa na jopo lake la watu wake, utachukuana nao watafika eneo husika. Kweli tulienda, nikaja nao, wakaja wakapima pale, wakaja na mtu wa TARURA naye akaangalia, Akaenda kupeleka hesabu kwa mbunge. Tukakaa ndani ya mwezi moja. Mimi nilijua sasa msaada wangu haupo tena wa kusaidiwa. Lakini ndani ya mwezi moja mbunge akaibuka. Nikapigiwa simu, mama kawafuate greda Tegeta mahali fulani. Kweli mimi nikawa nafuatana na wale aliowapa namba mpaka greda likaja, wakachonga kwanza barabara hii mpaka pale kwa nani, kwa Zawadi kwenye kona,
Kilomita 1.
Kilomita 1. Tukarudi, akasema mama, tunaomba risiti ambazo unasema umelipia. Mimi nikapiga picha nani, nikatoa kopi original nikabaki nayo, kopi nikawapa, na kule nikawapigia, jamani, watakuja watu kuchukua nini, culvert. Kwa hiyo kule zikaongezwa culvert tena 7, jumla zikawa 14. Baada ya wiki tena kazi ikafanyaje, ikaanza, ndio mpaka tulipofikia.
Kuhusiana na kuwapeleka vijana Uingereza, anasema ahadi hiyo inapotoshwa na baadhi ya watu, kwani ahadi yake haiwahusu wakazi wote wa jimbo hilo.
Nilisema kwamba mbunge wa jimbo la Kawe ina uhusiano mzuri sana na halmashauri ya Birmingham, Marekani. Nikasema kawaida kwa wanafunzi wanaweza kufanya exchange programs. Na hiyo ni furaha yangu. Kwa hiyo ikitokea exchange program ya wanafunzi itasimamiwa na wanafunzi watafanya, itakuwepo. Kwa hiyo na ni vizuri sana kwa waandishi wa habari, of course kuna vingine ni siasa, vingine ni halisi. Siasa ni kwamba unamhesabu mtu hajafanya na muda wake haujaisha. Mtu hajafariki alafu unamwambia alishindwa kujenga nyumba na yuko hai. Kwa hiyo bado kila tulichoahidi tutakifanyia kazi.
Anafafanua kuhusu ununuzi wa greda. Miongoni mwa ahadi za mbunge huyo ni kununua greda kwa ajili ya ujenzi wa barabara za jimbo hilo.
Kwa mfano ulikuwa unasikia oh, greda ipo. Mimi nakaa hapa Salasala. Ukiwa na muda twende. Tumeweka greda, tumenunua, ipo, tunasubiri ingie kazini.
Mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Hanifa Hamza amesema ipo miradi aliyotekeleza Askofu Gwajima kwa fedha zake za mfukoni na kwa fedha za mfuko wa maendeleo ya jimbo, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya CCM.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.